Mimi nilizaliwa Singida tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 74.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo nimekula chumvi kidogo na miaka 43 na nusu.
Ehe. Eh bana.
Kwa hiyo nilizaliwa pale, nilizaliwa Singida.
Eh.
Mzee wangu pale alikuwa katibu tarafa, afisa tarafa wa Singida mjini pale.
Mm. Wewe mzee alianzia mbali.
Mzee Makamba alianzia kuwa katibu wa tawi la TANU Mombo.
Eh. Eh.
Kazi yake ya kwanza. Alikuwa mwalimu of course.
Eh.
Kwa hiyo tulikuwa pale na kwa mama yangu alikuwa nesi pale.
Mhm.
Kwa hiyo nilizaliwa pale.
Okay. Ulikuwa mtoto wangapi?
Ya wa kwanza, na lakini mzee Makamba alikuwa tayari ana watoto wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo technically kwa mama yangu alikuwa wa kwanza, lakini kwa mzee Makamba kulikuwa na ndugu zangu wengine wawili.
Mm. Okay. Januari 28.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Na baada ya pale ukasoma wapi?
Baada ya hapo sasa mzee akahamia Tanga kutoka Singida nikiwa mdogo.
Mm.
Na mwaka 78, nilikuwa na miaka 4 5, 78, 79.
Mm. Mm.
Mama aliamua kwenda kusoma masomo ya ziada, na kwa hiyo tukapelekwa kwa bibi Bukoba kwa mara ya kwanza, bibi mzaa mama, kijiji kimoja kinaitwa Kituntu.
Mm. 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 Okay.
Na wakati huo ndio mwaka 78 kama utakumbuka, kulikuwa na vita ya Idi Amini.
Nilikuwa sijazaliwa hata. Ehe.
Na mimi nakumbuka story anazonipa baba na mama sasa na bibi wakati huo, sasa hivi marehemu, kwamba kijiji chetu nilikuwa nakaa mimi wakati huo nikiwa mdogo kilikuwa ni kilomita kama 30 kutoka Mtukula, kutoka mpakani mwa Uganda na Tanzania, na kipo eneo la Kyaka pale ambapo ndo kuna daraja, na ambapo ndipo Idi Amini alisema ndio mpaka uwe.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika maeneo ya kwanza kuvamiwa na kuchukuliwa na Idi Amini wakati huo ilikuwa kijiji chetu.
Mm.
Kwa hiyo naelezwa, nakumbuka kwa mbali sana, lakini naelezwa kwamba mimi nakumbuka mvua na kelele za mabomu, ndege za kivita.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tukahama kama wakimbizi tukarudi nyuma kidogo, na bahati nzuri mzee wangu naye alikuwa vitani, alikuwa askari.
Mm. Ah?
Naam.
Ehe.
Kwa hiyo tukarudi sehemu moja inaitwa Mwisa ambapo ni nyuma kidogo ya na baadaye tukarudi mpaka Biharamulo, ni nyuma kidogo ya front lines.
Mm. Mm.
Na nakumbuka mama baadaye ndo akatoka huku sasa shule akaja kutuchukua, kuturudisha mjini.
Mm.
Yeah.
I see.
Yeah.
Na shule ulisoma wapi unasema?
Kwa hiyo baada ya pale sasa, mwaka 81, wakati tuko Monduli ndio nikaanza darasa la kwanza shule moja inaitwa Ngarash pale Monduli.
Mm. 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 Aha. Mhm.
Nikasoma pale miaka miwili, nikarudi tena Bukoba.
Eh. Mm.
Wakati nasoma Ngarash pale mzee wangu alikuwa katibu mtendaji wa chama wa wilaya.
Mm.
Baadaye nikarudi, karudishwa tena kwa bibi kijijini, mwaka 83, 84, kwa kwanza darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, 83, 84, 85.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nakaa, bibi yangu alikuwa anakaa peke yake kwa sababu mama yangu alizaliwa peke yake kwao na bibi yangu alikuwa mjane mapema sana.
Mm.
Kwa hiyo pale kijijini ilikuwa ni mimi na bibi tu, wawili.
Mm.
Of course na wengine ambao walikuwa wanasaidia kulima na nini. Kwa hiyo
Mm.
nikasoma pale shule ya msingi Kyaka, na baada hapo nikaja Lushoto,
Mhm. Mm.
nikasoma pale darasa la 6.
Mm.
Baadaye tukaja Tanga mjini, nikamaliza darasa la 7 shule ya msingi Masiwani Tanga pale.
Mhm.
Kwa hiyo shule za msingi nimesoma shule kadhaa.
Mm.
Nimesoma Ngarash, nimesoma Kyaka, nimesoma Kitopeni Lushoto, nimemalizia Masiwani Tanga.
Yeah. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nimehamahama sana, shule 4 katika miaka 7.
Sawa. I see.
Yeah.
Na enzi hizo ulikuwa hamna shule za kishua, yani ilikuwa ni hivi hivi.
Hamna kabisa, hasa kule kijijini Kyaka, Bukoba, ilikuwa ni kutoka anapokaa bibi pale Kituntu mpaka shule ilipo kulikuwa na mwendo kidogo.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila siku na wanasema kupiga umande. Unajua ile watu wanasema kupiga umande, mimi nimeuona hasa.
Eh.
Yaani sio na nilikuwa na viatu kidogo, maana ile kusema nimetembea bila viatu siwezi kudanganya, lakini ukifika shule vimeloa kabisa.
Eh. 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 Na ulifaulu kwenda darasa, I mean form 1.
Nifaulu kwenda form 1, nikaenda shule moja inaitwa Handeni Sekondari, ndo nilipoanzia.
Mhm.
Na wakati ule ilikuwa ile shule ndio sisi form 1 wa pili, ilikuwa ndio imeanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama shule za kata tu literally, kwa sababu nakumbuka hata kuingia darasani kulikuwa tunaingilia kupitia dirishani.
Mm. Eh. Kweli?
Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa ni shule ya day.
Mm.
Baada hapo mzee aka hamishwa pale, kwa hiyo ikabidi niende boarding, ndio nikaenda shule ya sekondari Galanosi,
Okay.
kuanzia form 2 mpaka form 4 pale Galanosi, iko Tanga mjini pale.
Aha. Okay. Mlivyokuwa mnaingilia dirishani kwa sababu kulikuwa mna mlango ama madirisha yalikuwa wazi?
Ni rahisi zaidi dirisha kwa sababu dirisha na mlango ni sawa tu, kwa unaruka tu, ziko tofali kama kozi mbili tatu.
Yeah. Ah. I see.
Kwa hiyo unaingia. Ila maisha yangu mazuri zaidi niliyapata nilipokaa kijijini kule kwa bibi, kwa sababu
Mm.
hata kujengwa kwa maana ya kuthamini, nakumbuka vijijini wakati huo mwaka 83, maana kijijini sasa hivi bado changamoto.
Mm. Mm.
Sasa fikiria kijijini mwaka 83, 84, na wakati huo utakumbuka kulikuwa na hii kitu inaitwa uhaba.
Ya mwaka huo. Mm. Mm.
Nzizo, sukari, mafuta, mswaki, chumvi, kibiriti.
Mm. Yeah, isha kusikia hiyo sukari hiyo. Mm.
Kwa moja ya kazi nilikuwa namsaidia bibi ni kwamba bidhaa zikija kwenye duka la kaya ndio tunaenda kupanga mstari pale.
Mm.
Na kulikuwa na duka la kijiji, na kwa hiyo chumvi inaweza ikakosekana labda kijijini pale au sukari, kwa hiyo mnaambiwa vitu vimekuja.
Mm.
Kwa hiyo mkienda unaweza ukapata umefuata vibiriti lakini ukakuta sabuni ndo zimekuja.
Eh.
Ukafuata hiki ukakuta hiki.
I see.
Kwa hiyo nimepata bahati ya kuishi maisha ya extremes zote.
Okay.
Na wakati huo kazi kubwa pale ilikuwa ni kulima na kufuga. Kwa hiyo nilikuwa na kutoka shule saa 9 unaenda kuchunga mbuzi mpaka saa 12.
Mm.
Alafu bibi yangu alikuwa na kilabu, kinaitwa, kulikuwa na pombe moja inaitwa Lubisi.
Mm.
Alikuwa anauza pale kwenye kilabu bar, lakini wenyewe wanaita kilabu.
Eh, eh. Eh, kilabu eh.
Kwa hiyo nilikuwa nauza, saidia kuuza Lubisi, na saa nyingine mimi napima, yeye anapokea hela.
Mm.
Siku nyingine ukiaminiwa wewe unapokea, yeye anapima.
Mm.
Alafu pale kijijini baadaye wanakuja kwa pale kwake.
Mm.
Bibi yangu alikuwa ni very strong personality, tough, tough lady.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anamiliki kilabu, wanakuja watu wa kila namna, wengine wanalewa lakini anaweza kuwahandle, kuwafukuza.
I see.
Unaelewa? Sasa mimi ndo niko naye pale.
Eh.
Sasa alikuwa na kitu anaita, alikuwa anauza gongo kipindi, baadaye ndo lina thamani kuliko Lubisi, eh.
Eh, gongo eh. Eh.
Sasa ile gongo ile ilikuwa inauzwa kwa kificho, kwa sababu huwezi kuiuza waziwazi.
Eh. Waziwazi. Eh.
Kwa hiyo ile inawekwa mgombani, kwa sababu kule Bukoba nyumba unakaa kwenye shamba.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mtu akihitaji ndo inaenda kupimwa huko huko.
Mm. I see.
Kanaitwa kafanta, yani kwa sababu ilikuwa inapimwa kwenye chupa ya soda.
Ah. Okay.
Kwa hiyo sasa siku ya kwanza nimeaminiwa kwenda kupima mgombani, ilikuwa siku kubwa sana kwangu.
Mm. Yeah.
Kwa sababu yeye alikuwa anaenda napima mwenyewe, eh.
Eh.
Kwa hiyo
I see. Sawa, na form 4 ulimaliza
Galanos pale, baadaye nikaenda Forest Hill, form 5 na 6.
ulifaulu kwenda 5 na 6.
Yes,
Okay.
nika baada ya hapo mwaka 93 na 94 nilipomaliza nikaenda, sisi mwaka wetu ndo ulikuwa mwaka ule exactly ambapo JKT imefutwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tukawa na muda
Mm.
wa kusubiri kwenda chuo. Kwa hiyo mimi Nikaamua kuondoka kwenda nipata division 2 pale HGE pale Lushoto, Lushoto nani Forest.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kwenye kambi ya wakimbizi kutafuta kazi kwanza. Nichukua treni nikaenda zangu Kigoma, nikaenda sehemu moja inaitwa Manyovu kule mlimani ambapo wakimbizi wanaingia. Wakati utakumbuka mwaka 94, mwaka 95 kulikuwa na vita Rwanda, kulikuwa na genocide, na Burundi pia kulikuwa na tatizo la kisiasa.
Okay.
Na baadaye mwaka 96 Kongo, 95 96 Kongo na kwenyewe. Kwa eneo lote lile lilikuwa limechafuka, kwa hiyo kuna wakimbizi wengi sana wanaingia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiangalia gazeti, nikisikia radio, nikasema ngoja nikatazame kuna nini huko. Kwa hiyo basi nikapata kazi kule ambayo kila baada ya miezi mitatu napata responsibility kubwa zaidi. Yani, kwanza nilianza kama mwandishi wa karani, nilikuwa unaandika sehemu naenda inaitwa way station, ambapo wakimbizi ndio wanavuka, wanawekwa pale kabla ya kupelekwa kambini. Kwa kazi yangu ya kwanza ilikuwa kuandikisha kwenye karatasi inaitwa manifest. Unaandikisha mkimbizi ametoka jimbo gani kule, kama ametoka kuna jimbo linaitwa Makamba, Burundi, Makamba Kayogoro, ya Kayogoro ni wilaya, au Nyanza-Lac au wapi Bururi au wapi.
Ah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo baadaye baada kama ya wiki mbili tatu nikaambia bwana, kazi unafanya vizuri, basi utaenda kambini kufanya kazi kwenye kambi. Baada hapo nikaambiwa wewe utakuwa msimamizi wa kugawa chakula kwa wakimbizi.
Yeah.
Baada hapo nikaambiwa sasa wewe utakuwa assistant camp manager. Na wakati tunagawa chakula kwa wakimbizi 200,000 ni kingi, na kwa kusimamia logistics za kugawa chakula wakati na miaka 21.
I see.
Kwa hiyo na nilipata responsibility kubwa ya kuwa msaidizi wa kambi, manager msaidizi wa kambi ya wakimbizi 200,000.
Yeah.
Una gari, una radio call ile handset nini, basi una simamia watu zaidi ya 40 wako chini yako, wakimbizi zaidi ya 200,000, una manage maisha yao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilifika wakati wa kwenda chuo, nikasema sasa mbona kazi ninayo, naipenda, nasaidia watu, inalipa vizuri.
Yeah.
Basi nikaahirisha. Mwaka mwingine tena nikaahirisha.
Eh.
Kwa hiyo nikakosa nafasi yangu ya kwenda chuo.
Uh-huh.
Baadaye nikafanya utaratibu nikapata,
Eh.
kwa sababu ilikuwa lazima niende chuo, kwa sababu elimu ya form 6 tu na kwa mazingira, na hata wazazi wangu wakasema bwana sasa wewe. Kwa hiyo moja kitu kizuri kilichonisaidia kwenye ile kazi kwanza ni kusave pesa, lakini pia kutengeneza network na connections na watu.
Unakumbuka alikuwa analipo shilingi ngapi?
Nyingi kidogo.
Eh.
Wakati huo mwaka 95, ukiwa unalipwa dola 2,000 kwa mwezi, ilikuwa nyingi,
Oh. Aisee, nyingi sana.
na kwa hiyo ndo zilizonisomesha mimi
Kwa sababu kwa sasa hivi dola 2,000 ni zaidi ya milioni 4.
kwa hiyo
Aisee.
yeah.
Ehe.
Kwa hiyo nikasave na ada yangu, nikatafuta shule nzuri kabisa, nzuri sana, ambayo na yenyewe ilikuwa gharama pia.
Eh. Eh, eh.
Kwa hiyo nika Marekani, kwa hiyo nikaenda kupata elimu.
Ah, okay.
Kwa mwaka wa kwanza nikalipa, hii mwaka wa pili nikapata scholarship.
I see. Eh.
Shule inaitwa St. John's University, shule ndogo ya Wakatoliki, au inaitwa Benedictines. Kwa hiyo walimu walionifundisha mimi ni wale nani wanaitwa watawa, monks. Wanavaa yale madude meusi yale.
Okay. Eh. Eh.
Kwa hiyo inaitwa Minnesota.
Sehemu gani ilikuwa Marekani? Okay.
Ndio ilikuwa niliposoma degree ya kwanza.
Yeah.
Na degree ya inaitwa Peace and Conflict na Diplomacy.
Okay.
Baada ya kufanya kazi kwenye kambi ya wakimbizi, mimi nilikuwa nisome uchumi na biashara kwa sababu nisoma HG. Baada ya kufanya kazi kwenye kambi ya wakimbizi nikabadilisha mtazamo kabisa wa maisha.
Eh.
Nikasema hii habari ya Uchumi, biashara, sijui nini, unamiliki kampuni, unakuwa bosi kwenye, sitaki tena. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhudumia maisha ya watu na kujitahidi ili haya ambayo nimeyaona hapa kwenye kambi yasitokee tena. Kwa hiyo nikaamua kabisa kabisa nisome mambo ya amani na migogoro na utatuzi na diplomasia, kutokana na experience ambayo inibadilisha maisha yangu kwenye kambi ya wakimbizi.
Sawa. Ya amani na migogoro.
Kwa hiyo nikasoma hiyo na baadaye nikafanya kazi baada ya kumaliza pale chuoni mwaka wa kwanza, baada ya kumaliza degree ile miaka 4, unasoma miaka 4 Marekani degree.
Ndio.
Nikafanya kazi na taasisi moja inaitwa Carter Center Marekani. Unafahamu Rais Jimmy Carter?
Nimsikia.
Yeah, alianzisha foundation yake, na kule ilikuwa unafanya mashindano kwenda kuingia pale. Kwa hiyo mimi nikashiriki, nikaingia, nikapata. Baada ya hapo ile kazi ikanipeleka mpaka Sierra Leone, na kwenye kulikuwa na migogoro na nini, na tukawa tuko karibu na Jimmy Carter na nini. Kwa hiyo ilikuwa experience kubwa sana na nikaamua kuchukua degree ya pili.
Okay. Hapo hapo.
Hapana, sasa the Carter Center ilikuwa ni mji mwingine baada ya kumaliza chuo. Kulikuwa na Atlanta, Georgia, ndipo ilipo.
Ah, okay. Sawa.
Ndipo ilipo Carter Center.
Okay, na masomo ulimaliza wakati gani?
Hiyo ilikuwa 99, 2001 hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, na ukarudi Tanzania baada ya kumaliza.
No, sasa nikaenda kusoma degree ya pili. Nikachagua ya mambo hayo hayo, ndo ili nipate ujuzi zaidi. Sasa changamoto ya degree ya pili ilikuwa ni sikuwa na hela ya kulipia. Kile ya kwanza nilisave save na nini na nikapata scholarship. Kwa hiyo ile shule niliyochagua inaitwa George Mason University, iko Washington DC, eneo la Washington, Virginia, eneo la Washington DC. Pale ilikuwa ile program ni ya watu wachache sana, alafu ni very competitive. Kwa hiyo hamna scholarship, yani ni wewe mwenyewe ulipe. Kwa hiyo mimi nikaomba hiyo kwa sababu ilikuwa ni program nzuri sana. Kwa hiyo nikapata admission. Nilipopata admission pale, wenzetu kule wana utaratibu kwamba ukipata admission unaruhusiwa kwenda shule, unaruhusiwa kuripoti. Ukisharipoti pale una register madarasa, kwa sababu gharama ni inategemea na madarasa na credit wanaita, inategemea na madarasa uliojiandikisha, inategemea idadi ya vitabu, inategemea kama unaamua kuishi bwenini na kama bweni bweni gani, kama unataka chumba cha peke yako, kama unataka kushare, meal plan, chakula unataka kula mara ngapi. Ukishafanya vyote hivyo ndo unaletewa bili yako kwamba bwana, kwa semester hii bili yako ni. Kwa hiyo mimi nikaenda nikafanya kila kitu, sina hata senti 5. Nika register madarasa, nikachukua vitabu library, nikatafuta bweni nikapata, nikachukua kadi ya chakula, meal plan. Wakati huo nilikuwa nimeomba, nimeandika barua sehemu mbalimbali kuomba msaada. Nimeandika kwa kila mtu maarufu unayemjua duniani, Kofi Annan, Oprah Winfrey, Bill Gates, Salim Ahmed Salim, Ben Mkapa, kwamba bwana, weka karatasi zangu zote kwamba bwana, mimi mwanafunzi mzuri kuanzia za sekondari, zawadi zilizokuwa napata mpaka chuo, matokeo nini, kwamba bwana, mimi nastahili hiki ninachosoma na kithamini na kipenda, naamini nitaisaidia dunia, lakini hapa siwezi, nimeshindwa kulipa.
I say. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kila kitu, nikaanza kuingia darasani, sijalipa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikaletewa bili yangu, nikakaa nayo. Sasa kule baada ya wiki 2 sasa ndo wanaanza kukushtua, bana, unajua hujalipa, upo darasani lakini hujalipa.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo zinaanza kuja email, hujalipa.
Eh.
Sasa inaendelea darasani. Uzuri sasa ile program ilikuwa na watu wachache sana.
Mm.
Kwa darasani unajikuta mko watu labda 11 au 9 madarasa mengine.
Mm. Mm.
Kwa walimu wanaojua kila mtu na kila mtu anachangia mle. Kwa hiyo walimu wangu wakawa wananipenda sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa baada ya muda email sasa za kwamba sijalipa zikawa zinaenda kwa walimu pia wa darasa kwamba humo darasani kuna mwanafunzi anaitwa January Makamba, kabla hujaanza mtoe kwa sababu hajalipa.
Mm. Mm. Eh.
I say.
Alafu kwenye system ile kompyuta imeshafutwa, imeshakuwa de-enrolled, eh?
Umeondolewa.
Lakini physically nipo darasani. Kwa hiyo sasa wakati huo nahangaika kutafuta. Sasa baadaye nikapata majibu sasa. Sasa walimu, kwa sababu tulikuwa tunaelewana sana, walikuwa wakija wanitoi darasani, bali wananiita, wanafundisha kwanza, afu baadaye naambiwa tukutane kidogo, hebu tuongee. Bwana, sasa umeona hii email bwana, hebu jitahidi bwana ulipe kitu bwana, unaona jamaa wanasumbua sana.
Ah, I say.
Kwa sababu ya ile mazoea tushajenga urafiki. Sasa baadaye nika siku hiyo nimekaa naambiwa naitwa ubalozini. Maana ilikuwa ni eneo la Washington pale DC. Shule iko Virginia, kama kilomita kama 20 kutoka ubalozini kwetu.
Okay.
Kwa hiyo naitwa ubalozini. Nikashangaa kwa nini naitwa ubalozini? Nipata simu Kufika naambiwa bana, hapa tumepata maelekezo hapa kutoka kwa rais mwenyewe Ben Mkapa.
I say. Bana.
Tumeambiwa leta makaratasi yako yote ya hiyo hela unayodaiwa. Lakini pia kuna makaratasi mengi hapa, jaza hizi fomu hapa.
I say.
Kwa hiyo wakati huo kule sasa nishafutwa, naingia darasani kiubishi ubishi tu. Kwa hiyo zile fomu kuzitazama ni fomu za kazi. Kwamba nimepewa kazi Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu wao waliamua, Rais Mkapa alisema bana, alisoma ile barua yangu akasema bana, huyu tutamsaidia lakini kama mtumishi wa serikali. Kwa hiyo tumwajiri alafu tumlipie kama mtumishi wetu. Kwa hiyo kwa siku moja nikapata kazi na hapo hapo nikalipiwa ada.
I say.
Kwa hiyo nikajaza zile form na nini. Baadaye nilivyoenda kule shuleni sasa kupeleka ile cheki, nikaambiwa bwana, samahani, haiwezekani. Tumeshafutwa System imeshakuondoa, kwa hiyo hata kama una hela.
Ay, ay, ay. Ay.
Nikaenda kuweka kambi kwa provost pale nje ofisini kwake kwamba bwana, haiwezekani bwana, mimi sijakosa kipindi hata kimoja. Cha kufanya ni kuchukua kompyuta tu na kurudisha jina langu. Haiwezekani. Nikamwambia na mimi haiwezekani, siondoke hapa. Kwa baadaye akasema haya bwana, muandikeni. Kwa hiyo mambo yote yakaendelea.
I say.
Kwa hiyo ni story ndefu kidogo, lakini ilinifundisha kuwa king'ang'anizi kidogo katika, na hata kwa vijana huwa nawaambia kwamba maana ningeweza kurudi tu nyumbani kwamba bana basi bana nimekosa.
Ni kweli, yeah.
Lakini nimepata bahati kwamba kuna nyakati nimepata bahati kubwa, kwa sababu katika maisha pia bahati inahesabika.
Okay.
Lakini pia na mimi nilikuwa king'ang'anizi kidogo.
Wakati unatuma barua kwa President Mkapa, kuna mtu ulikuwa unamfahamu?
Amna kabisa, wote hawa mimi nilikuwa siwajui. Wala Rais Mkapa sijawahi kukutana naye, sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuinteract naye kwa namna yoyote kabisa yani. Na ndio maana saa nyingine viongozi basi tu Mungu atawajalia. Yani yeye mwenyewe bila kusukumwa na mtu yoyote, hamna mtu aliyefanya lobbying. Ni yeye alisoma mwenyewe
I say.
akaridhika kwamba huyu kijana anahitaji msaada.
Na uliandika kwenda Ikulu?
Yes, kabisa kabisa.
Do? Bana, ulikuwa na ujasiri wa hali ya juu. Hiyo
Wengine nilipata majibu kwamba bana samani, Kofi Annan wakati huo ndo alikuwa katibu mkuu wa UN. Na yeye nilimwandikia akajibu, bana bahati mbaya hapa ofisini kwetu hatutoi scholarship na nini, lakini nenda website hizi za foundations hizi zinaweza kukusaidia nini basi.
I say. Na wakati unasoma Marekani, wakati huo una shida ya pesa. Najua wengine huwa wanatumia hiyo nafasi kufanya kazi ndogo ndogo nini. Ulifanya?
Wakati nasoma undergraduate degree ya kwanza, nilikuwa nafanya kazi pale chuoni, kwa sababu lazima ufanye ili unani kipato chako. Ukiwa unakaa on campus una limitation ya kufanya kazi nje, lazima ufanye pale. Kwa hiyo hiyo, lakini kazi nyingine nilikuwa nafanya summer, wakati wa summer kule likizo ya summer ni miezi 3. Kwa hiyo unaenda huko unatafuta kazi. Na pale chuoni nilikuwa nafanya kazi kwa sababu pana Pale nilipokuwa nasoma palikuwa pana seminary, pana chuo na kitu kinaitwa monastery.
Mm. Mm.
Monastery ni eneo wanakaa watawa.
Mm.
Na kwa sababu pale palikuwa na abate pia, abate wanaita.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kule kwenye monastery wale watawa wanakaa maisha yao yote na huwa wanazeeka.
Mm. Mm.
Na utaratibu wenzetu Marekani, mtu akizeeka anapelekwa kwenye nyumba ya wazee inaitwa nursing home, ambapo kwa kweli anakuja kwenda kufa tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye nursing home, nyumba ya wazee watawa.
I see.
Na kazi yangu ilikuwa, kwa sababu unakuta wale watawa na miaka 98, miaka 102, miaka 86.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni wengine hawawezi kutembea, wengine hawawezi kuzungumza tena, wengine lazima uwape dawa, wengine uwasomee gazeti, wengine uwashe television, wengine uwaogeshe.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kazi za kutazama watu wazima kwa miaka 2 au 3.
Mm.
Na hawa ni watu ambao wamejitolea maisha yao kuwa watawa na watumishi wa Mungu, lakini wako katika siku za mwisho za maisha yao.
Mm. Yeah.
Kwa wengine wanaongea, mnaongea nao mambo deep sana ya dini, Mungu, spirituality, kifo, maisha.
Mm.
Kwa hiyo ni bahati kubwa ambayo nilipata pia, pamoja kwamba kazi ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu wengine lazima umtoe ukamwoteshe jua, wengine umsomee gazeti, wengine umpanguse akijisaidia, wengine nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio ilikuwa nature ya kazi yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya
I see. Kwa muda gani?
miaka 3.
Acha.
Yeah, nilivyoenda kule grad school,
Yeah.
kufanya huko ambako nilipata changamoto ya ada kule, nilikuwa research assistant wa profesa mmoja.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na kazi ya kumsaidia mwalimu mmoja kama msaidizi wake wa utafiti.
Mm.